Ya leo tumebahatika kufika kwenye senta moja ambao wanafanya uchaguzi, ni inaitwa De Baraka, na katika kufika huku tunakutana na mmoja kati ya waobservateur wa hapa ku centre ya Baraka. Tafadhali mzee, utuambie jina.
Mimi naitwa Asumani Associé.
Asumani Associé, ungejitambulisha vizuri na kazi yenyewe unafanya hapa.
Asumani Mlele Associé.
Ya,
Niko accrédité na organisation Femme Artisane de la Paix, FAP en sigle, hapa kwa Institut de Baraka kwa kuobserver ma élection.
ndio, kwa kuobserve ma election. Tulipenda tukuulize swali moja mbili tatu. Tunaona election inapitika haje hapa ku center ya Baraka, ya De Baraka?
Sawa, nashukuru. Cha kwanza ambacho kilikwenda kufurahisha ni kwamba watu wamekubali kujitokeza kuja kupiga kura, ijapokuwa kwamba uchaguzi ulianza tofauti na saa ambazo ziliandaliwa na serikali, lakini ilianza na saa 3 kwenye ofisi moja hapa, saa 3 na dakika 12 kaanza, na hivyo watu wakaendelea na ofisi zingine zikaendelea na watu kupiga kura, na ijapokuwa jua kuwa nyingi na mvutano kwenye mlango kwa ajili ya kila mtu kutaka kuingia haraka, watu wanavumilia na kura zinapigwa polepole.
Ndio. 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 Je, na hapa kui centre ya De Baraka wanafukuza watemwe au aje? Na wanawafukuzia kwa sababu gani?
Cha kusema cha kweli ni kwamba hii inakuwa mara yangu ya pili kushiriki kwenye ukaguzi, kwa observation electorale.
Observation. Ya.
Watémoins wengi ambao wametumwa kwa siku ya leo hawazoei mambo ya uchaguzi.
Ndio.
Wanawaza wote watakuja kama ni 100 na wote wanajaa ndani ya ofisi, lakini kuna chaguliwaga wamoja kama ni wawili kama watatu, wanaingia wanafanya muda fulani, wanatoka, wengine wanaingia.
Ndani ya ofisi.
Sasa zile marotation zile ndio wanaona kama vile wanabaguliwa au wanafukuzwa, lakini naweza kusema ya kwamba hakuna anayefukuzwa.
Okay. Hakuna anayefukuzwa.
Kwanza nilikuwa na wamoja humo ndani, wenyewe wamekaa humo ndani, wamechoka na wametoka, wameamua kutoka na wakufukuzwa na mtu.
Wenyewe tu wameamua kutoka. Sawa, unaweza ukawaambia watazamaji nini wa Sound of Fizi TV kwa uchaguzi wa leo, watu ambao watatuona au watu ambao watasikia kitu unasema, unaweza ukawaambia nini?
Watazamaji, kenye tutakamata sisi wote kama vile raia wa Kongomani, uchaguzi umefanyika kwa ajili ya kuchagua viongozi ambao watakwenda kutongoza kwenye muhula wa miaka 5 ambayo itakuja, na kwa hiyo tumejitokeza sote kupiga kura.
Ndio.
Kwa hiyo itakapotangazwa matokeo twende kukubaliana na hayo, kwa sababu wale wahusika ndio watakwenda kuyatangaza, tusiwe tena na zingine vurugu za kufanya baada ya uchaguzi.
Kwa majina naitwa Emonano Echilo Ado.
Emonano Echilo Ado, hapa umefata nini? Hebu waambie watazamaji ambao wanakuona.
Hapa kwanza tuko kwenye ukumbi wa kuvote.
Ya.
Nimetoka nyumbani kwa ajili ya kuchagua kufanya vote na kuja kuvote.
Unakuja kuvote. Kwa mtazamo wako unaona vote yenyewe inaenda aje, inapitika aje?
Kusema kweli, ndugu mtangazaji, naona vote inaendelea polepole, lakini wananchi tunahangaika sana, tunahangaika sana kwa sababu wale ambao wanatumika kwenye CENI tunaona kama vile wanakuwa na uzembe fulani fulani hivi. Vraiment hivi mimi nimefika hapa na saa 2 ya asubuhi, lakini hivi na nikiangalia kwenye saa zangu inakuwa saa 8 na nusu, sijavote mpaka hivi, tunahangaika sana kabisa.
Inakuwa saa 8. Inaonekana ni uvivu wao au mashine ndio hazitumiki au nini? Unaweza kutuambia tatizo moja mbili tatu ambazo ulisikia ama kujua kama inatuma msivote kwa saa zenye zilikuwa za kuvote?
Okay, bo, hiyo swali ni wale ambao tayari wamekwisha kupita ndio wenyewe wanaweza kuwajibia kama wameona mashine zao ziko namna gani mule ndani, lakini sisi ambao tumekuja hapa tumeona ni kama vile mashine zinaboronga au wao wenyewe wanatumika ni wazembe tu.
Mashine zinaboronga. Ndugu mtazamaji wa Sound of Fizi TV, tungali kwenye senta ya De Baraka na hapa tunakutana na ndugu, anaweza akajitambulisha mwenyewe kwa majina yake. Na unaitwa nani bro?
So jina langu ni Steven Aludu Bahadurkan.
Steven Aludu Badurkani, kama Durkan Badurkan.
Bahadurkan. Yeah.
Ya, tuko na Steve hapa. Steve hapa unafata kufanya nini?
So kama mimi niko hapa nafuata kufanya vote. Na hii vote hatujapita, ila tuko out, hatujapita kabisa. Kuna watu wengi sana hapa. Mpaka watu wanapigana huko, yani hatuelewelewe hata.
Ndugu Steve, wewe ni wa hapa hapa Baraka au umetoka kando kando au uko hapa hapa Baraka?
Okay, mimi naweza sema tu I'm living in Kalemi. Naishi Kalemi ila niko hapa tu kwa sababu ya kuvoti. Baada ya muda kidogo mimi nitaondoka tu aise.
Ya ndugu Steve anatoka Kalemi, anakuja kufanya uchaguzi hapa Baraka, alafu akishafanya uchaguzi anapita narudi. Sasa tulisikia kwamba hapa kwa center ya De Baraka kuna watemwe washuhuda weko nafukuzwa. Je, ni ukweli ama ni uongo? Kwa sababu wewe tunakukuta kwenye hii center hapa ya De Baraka.
Okay, very good kwanza kunipatia hiyo issue kwa sababu ni kweli.
Ni kweli, ni kweli wanafukuzwa.
Yeah. Wanafukuzwa kabisa, wanawafukuza wajaingia ndani na wako hapa hivi.
Sasa wanafukuzwa kwa sababu gani?
Si unajua tena Kongo ni yetu, yani inapenda mabribing sana, marushwa, hatuelewi nini. Yani wote wako nje kabisa, waingii, wanakazaniwa huko nje tu kabisa.
Dondozi dondozi ambazo tulikuwa nasikia ama habari ambazo tulikuwa nazisikia sikia, lakini tulikuwa bado hatujaonana na wahusika, ila baadhi ya wahusika tumekutana na jamaa mmoja, sijui kama atajitambulisha jina mwenyewe. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Salumu Bya Dunia Dieu Merci, niko mkaji wa hapa Baraka.
Salumu Bya Dunia, Dieu merci. Ndugu, wewe ulikuwa unakuja kufanya nini hapa?
Mie hapa ku centre de Baraka nilikia niko témoin wa député.
Ulikuwa huko témoin wa député, lakini sasa tunakukuta nje. Kipi kimetokea jua ufanye utémoin wako ndugu yangu?
Au fait ni vitu vyenye vinatushangaza sana, sababu gisi ba député yenye tulikia témoigner balituambia na tunakuta ku centre ni biko tofauti sana.
Biko tofauti kama aje? Ueleweshe watu ili wasikie, watu wa kando kando hapa wakusikie vizuri.
So mie sa vile témoin na shie ba témoin bote ba candidate wetu alituambia kama tutafika ku centre tutakuwa dispersés.
Ndio.
Bien sûr hatuko ba mingi hapa kwa hii centre ba candidat ba témoin, mais gisi balituambia hivi: tuko censé kupita mukila bureau de vote tuangalie gisi biko bana vote.
Ba témoin.
Bien sûr mwisho tutachunga ku dépouillement tuhesabie mavoix za badéputé yetu, lakini tunafika premièrement bakatuambia non, tujiandikishe.
Mavoix. Ndio. Okay.
Tukajiandikisha kila batu suivant na parti politique yabo, bakasema tutaanza itiwa tuingie. Hakuna hata mtu mwa mwenye alitiwa kuingia. Kisha par rapport tukakia sikia no, kuko déjà batémoin bebaisha kuwa mule ndani na abatoke. Bien sûr banaleta argument kusema no, il y a plus de 500 ou 1000 candidats, c'est impossible kila candidat akwe na représentant wake mwe.
Na témoin.
Tukasema effectivement, lakini mamida aussi sababu mie si donc candidat wangu haiko représenté mu bureau fulani na niko kwanza mie peke mwemi na yo gisi tulikuwa betutakia mtémoigner, mie mi najikuta kwa niko hapa mpeke. Sasa sielewe koma banani ndio.
Bana kukatalia usiingie ndani. Ah, sasa unaweza ukasema nini kufatana na hiki kitu ambacho kimetokea hapa ndugu yangu?
Mie ndaweza sema kwanza hii ni acte ya kukuwa condamné parce que mie personnellement sijue ndio vote haiyaisha, mais siko sûr na résultat yenye candidate wangu numéro 292 Marie Misukio atakuwa anapata.
Ndio.
Njo mie kitu kenye mina déteste, kenye mina chukia sana.
Maana unachukia sana. Sasa unaweza ukawaambia watazamaji nini wa Sound of Fizi TV ambao wanakusikia kando kando na ambao watakuona nje ya nchi, ndani ya nchi, unaweza ukawaambia nini kufatana na kitendo hicho ambacho kimekuchukiza?
Premièrement ndaweza sema haiko ndio batu ya CENI njo balituambia sasa, hein?
Okay.
Lakini ata vitu bisitembe exactement 100% gisi bilipashwa tembea, kunapashwa kuwa taratibu fulani yenye inakuwa appliqué, sababu ukiangalia majorité hapa, donc batu benye biko dévalorisés ni ba témoin, donc njo benye abape, donc biko très dévalorisé.
Ni batémoin. Okay.
Pourtant shie njo benye tuna haikwa se en tant que témoin mi siwezi kia fanya désordre juu mie mi napenda ka batu bavote parce que massivement bavote ngambo yangu, siwezi leta désordre.
Okay.
Njo maana peu importe byenye bateza jijustifier, batu bawe kama bitu ba agent ya CENI njo benye biko banaleta désordre, mais hakuna désordre yenye ba témoin biko banaleta.
Témoin bana.
Naitwa Justine Fredi.
Justine Fredi. Tulikuona kwenye uchaguzi ila tena umerudia, kulikuwa tatizo gani dada?
Mimi nilikia depuis zamani, nilikia depuis 5 heures mais pasa isi ya voter. Mimi nachoka narudia kunyumba.
Wewe unachoka unarudia. Sasa nani mwenye atavote kama wewe unarudia?
Bengine watavote bale bale washa vote, shi bamwe hapa tushangaika sana, ndio maana tunarudia saa hii. Mi problème ni batu ya make tu leta.
Ndiyo.
Kazi kwa naanza nyuma, olie keshi tulikia hapa depuis 5 heures, sasa kisi nikwambia. Tulikia hapa depuis 5 heures na mpaka saa hii mimi nachoka. Njo naanza ona mi nirudie kwa kunyumba.
Mpaka sasa unachoka.
Kama bitafika mpaka kesho manake ndakuya. Mi najiambia leta igere tu ma problème yake mzuri juu mpasa hii tuko nahangaika sana, tushangaika sana juu ya vote.
Ndio.
Kunani tulihangaika tu vile vile kwa rolma na tena kuvote binakuwa vile vile.